Anachoweza kukifanya mwanamume hata mwanamke anaweza kukifanya tena na zaidi. Ndiyo maana runinga ya Al Shifaa inakuletea kipindi cha Mwanamke Shujaa ili kumwenzi, kumwangazia na kumtia nguvu mwanamke kwa zile juhudi anazozifanya katika jamii. Ukiletewa nami Salma binti Athmani kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 2 hadi saa 3 usiku. Runinga ya Al Shifaa inakuwezesha. Natumai umzima mtazamaji wa Al Shifaa. Ni siku nyingine tena, siku ya Alhamisi, ambapo unajua kila siku ya Alhamisi kipindi chako cha Mwanamke Shujaa kinakujia hapa hapa kwenye runinga unayoienzi, runinga ya Al Shifaa, ikiletwa kwako na sio mwingine bali ni mimi Salma binti Athmani. Leo niko maeneo haya ya Majengo katikati mwa jiji la Mombasa, na hapa ndipo nilipotoa mwanamke shujaa wangu siku hii ya leo. Kwa hivyo nakusihi tu ungana nami hadi tamati ili ujue hasa mwanamke shujaa wangu anafanya nini na nini katika sehemu hii. Ungana nami hadi tamati katika kipindi cha Mwanamke Shujaa siku hii ya leo. Na kama unavyoniona hapa upande wangu wa kushoto, yuko hapa mwanamke shujaa, atatuambia yeye ni nani na anajihusisha na nini katika jamii. Ndio maana tukamvisha taji la mwanamke shujaa siku hii ya leo. Ungana nami ili uweze kufahamu kilichonitoa huko hadi kufika maeneo haya ya Majengo. Naam, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi Salma.
Yani ninafika kwako nasikia marashi, yani mpaka nasikia maruhani kama washuka wapanda vile, sijaelewa.
Hivyo ndivyo ninavyokaa.
Mashallah.
Napenda harufu nzuri nzuri, harufu za peponi ndio kwangu.
Masha. Kwa hivyo peponi huko nukia hivi?
Kwa nukia hivyo. Tumeambiwa peponi ni sehemu ambayo ina marashi ya kunukia, ina maalud, na hivyo ndo mimi huwa napenda maisha yangu ya.
Naam. Aha. Aha. Aha, mashallah.
Huwezi kukosa kunisikia nanukia ama ukaona sehemu zangu, si nyumbani, si hapa ofisini.
Aha. Aha.
Naam.
Mimi nimependa sana harufu na mandhari ya ofisi yako. Sasa kwa niaba ya mtazamaji utajitambulisha wewe ni nani na unajihusisha na nini katika jamii hii ya Mombasa? Naam.
Kwa majina naitwa Hamisa Zaja, mimi ni mzaliwa wa hapa Mombasa.
Naam.
Wazazi wangu wametokana na babangu marehemu ni Mkauma, mamangu ni Mgiriama.
Naam.
Na miezi 9 baada ya kuzaliwa mimi niliwahi kupatikana na ugonjwa unaitwa polio.
Naam.
Kwa hivyo nikaweza kupoteza mguu wangu wa kushoto ambao kizungu utaitwa physically challenged.
Aha. Naam.
Kwa vile nilikuwa challenged nikaweza kupata matibabu pale Port Reitz Polio Clinic, matibabu kwa kama mwaka na nusu ama miaka 2.
Naam.
Hivyo nilipomaliza kupata matibabu basi nikaweza kuwa referred, nikawa admitted Port Reitz School for the Physically Handicapped ambao ni hapo next to.
Naam.
Nikasoma pale miaka 8.
Naam.
Nilipofaulu nikaweza kupata shule ya upili ya wasichana ya Limuru Girls, lakini wazazi wakawa wanaona kule ni mbali na kulingana na disability yangu.
Naam.
Hivyo basi niliweza kutafutiwa form ya kuweza kujiunga na shule ya upili ya wasichana ya Mama Ngina Girls.
Naam.
Nikaweza kusoma pale mpaka nikamaliza miaka yangu 4. Kisha nikaweza kujiunga na chuo kikuu. Nikafanya courses mbalimbali kwa sababu wakati wetu tulipomaliza ilikuwa ni wakati ambao universities zilikuwa na chaos nyingi sana, na kulikuwa kuna shule wakati ule ni zile shule za kina St.
Naam. Naam. Naam.
Kizito, shule watu wamebakwa, kulikuwa kumetoka maswala ya kunajisiwa, kulikuwa kuna chaos nyingi sana.
Naam. Naam.
Kwa hivyo nikaanza na colleges mbalimbali, nina several diplomas.
Naam.
Kwa hivyo baadaye nikaweza kujiunga na chuo kikuu cha Jomo Kenyatta. Nina shahada ya maswala ya biashara, entrepreneurship.
Kwa sababu ya
Hivi sasa mimi najishughulisha, ni mimi ni consultant na Urban Link Africa pale UK, na saa hizi nafanya consultation ya waste water na solid waste management pale South Africa.
Naam.
Hiyo ikanipatia tajriba ya kuwa urban challenger.
Naam.
Nimefanya masuala ya urban issues. Nimechangia sana katika urban and Cities Act yenye ya 2010. Sasa hiyo ikanipeleka sana kwa wananchi. Nimefanya kazi na civil society like the rest of my life.
So dakta kabisa, mimi nilikuwa nataka utuelezee mambo ya umesema waste management something like inahusiana na nini hasa, ili kwa lugha ya mtazamaji aweze kuelewa kile kitu ambacho unajihusisha nacho kwa miaka mingi.
Waste water inamaanisha maji taka. Solid waste management ni masuala ya takataka. Na water and sanitation ni masuala ya maji, mazingira na pia vyoo. Na
Kwa hivyo masuala haya wewe ukiyashughulikia maji taka yale, huwa pengine muna recycle ama munayafanya nini hasa katika hili shirika?
Kuna mambo mengi sana ambayo tunayashughulikia kulingana na zile challenges ambazo ziko kwa jamii. Kuna sehemu ambazo tunaweza kusema kwamba tukiondoa maji taka ni sehemu ambazo zitakuwa ni salama kulingana na afya. Kuna sehemu ambayo tukiondoa takataka zitakuwa na afya, lakini hatuwezi kila siku tukawa tunaondoa maji taka na kila siku tukawa tunaondoa takataka. Kwa hivyo katika ulimwengu wa teknoloji kuna vyombo, kuna machines ambazo sisi tunazitumia na tumewahi kuzitumia, ndio ukasikia inaitwa Urban Link Africa. Tunatoa ujuzi kule nchi za nje kuleta nchi za Afrika kuweza kuzifanya takataka zetu, maji yetu taka kuwa ni kitu ambacho tunaweza kureuse, kama vile tukufanya water harvest ili tukaweza kutumia zile siku ambazo maanake saizi tuna challenges za climate change. Kwa sababu ya hiyo unaweza kutumia kufanya water harvest zile siku za jua kali ukaweza kutumia yale maji.
Naam.
Vile vile tuna mashini zinaitwa Daikril.
Naam.
Daikril ni mashini za kisasa ambazo zinaweza kuchuja taka, zikaweza kuchoma taka, na taka hizo zikawa zinaweza kuwa za manufaa kwetu. Kwa mfano, takataka kama organic zinaweza kuwa mbolea, zinaweza kutengeneza pipes za maji, na vile vile zinaweza kutoa moto. Moto kama vile moto wa kuweza kuchoma. Na katika ile moto wa kuweza kuchoma ambao tunaita heat, basi moto ule unaweza kutukaushia vitu kama muhogo, na zikaweza kutupondea na zikaweza kututengenezea unga, na tukaweza kula chapati na mahamri ambao zimetoka kwa unga wa muhogo. Vile vile zinaweza kutukaushia maharagwe, zinaweza kutukaushia fruits zetu kama maembe, mananasi, na tukaweza pia kutransport kuuza nchi za nje yakiwa yako fresh kwa hiti.
Swadakta kabisa, yani wasema muhogo na chapati.
Muhogo una chapati, muhogo una mahamri, tena hamri la sawasawa kabisa, ambalo unga wa muhogo haudhuru kama vile unga. Unaona kama sasa tumefanya mili sana, na mara nyingi sana ukisikia madaktari wakizungumza wanakuambia punguza unga wa ngano.
Wa ngano.
Ngano inavuta sana. Ngano ni kama haiivi moja kwa moja, lakini muhogo unaiva moja kwa moja kutoka ndani mpaka nje. Kwa hivyo ukila chapati na hamri ama mkate wa muhogo unakula kitu ambacho ni 100% healthy.
Nzuri. Mimi Hamisa Zaja nimemjua kama mwanasiasa. Je, ni kweli ama ni tetesi tu kwamba Hamisa Zaja ni mwanasiasa hapa Mombasa?
Kwa kusema la kweli, mimi ni mwanasiasa, niliweza kusimama 2017 kama women representative hapa Mombasa County, na pia nimejibwaga kwenye kinyang'anyiro mwaka huu 2022 na nishakuwa cleared na IEBC na tayari niko ground. Nimetaka kusimama kiti hichi cha kina mama kwa sababu ni kiti cha kijamii, na mimi nafanya kazi kwa jamii. Ni field yangu kuwa kwenye jamii, with without a position. Mimi kazi zangu ni za kijamii. Kazi zangu ni za kuangalia kwamba ni challenges gani watu wanapata na ni vipi naweza kufanya partnership na marafiki zangu walioko nchi za nje na mashirika ambao nimeshikana nao mikono kwa muda mrefu, na nikaweza kusolve zile shida. Na hii ndio sababu imenipatia ari ya kusukuma, kwa sababu nimeona kwamba wanawake ni wengi ambao wanajitosa kinyang'anyiro, na hichi kinyang'anyiro Ni cha mwanamke. Basi iende kulia, iende kushoto, kiti hichi ni cha mwanamke. Lakini nimeangalia kwamba katika wanawake ambao wanasimama kwenye kinyang'anyiro hicho, wanasimama tu kwa qualification ya kwamba wao ni wanawake. Lakini hichi kiti kinataka qualification za ziada.
Kama zipi, Hamisa?
Kwa sababu budget yetu ya kiserikali ni pesa kidogo sana, 45 million ya Mombasa County. Population yetu ni kubwa sana ya Mombasa County yenye inahitaji.
Naam, naam.
Kiti hichi unapigiwa kura na kila mtu.
Wa Mombasa.
Hupigiwi na wanawake peke yake, unapigiwa kura na kila mtu.
Naam.
Kwa hivyo kama huna akili ya ziada, huna akili ya nyongeza, kiti hichi hukiwezi. Na akili ya ziada na akili ya nyongeza lazima tuwe tunaweza kusolve shida zetu kutumia partnership. Public private partnership. Hichi chataka mama kweli ambaye anaweza kuwa na matiti several. Basi kila mtoto, manake wapigiwa kura na mzee, wazee wanyonye, wapigiwa kura na vijana, vijana wanyonye, wapigiwa kura na walemavu, walemavu wanyonye, wana shida zao, ni lazima tuzitekeleze shida zao, tuangalie tutawasaidia vipi. Kuna watu ambao wanaishi na challenges mbalimbali, wawe wanaweza kupata public private partnership, miradi mbalimbali inaweza. Kwa hivyo inataka mama, mwanzo nitasema inataka mama la kisawasawa. Basi mama kweli ni Hamisa Zaja.
Mimi napenda sana vile unavyozungumza, ni kama unajua unafanya nini na unataka nini. Lakini Hamisa Zaja, kwa nini siasa? Ukiwa wewe mtu ambaye una changamoto za ulemavu, huogopi kupigana na mateke na wao wanaume huu katika hizi wanaziita rali wenyewe?
Kwa kusema la kweli, mimi nimetoka kwenye jamii ya Kipwani, kama vile nimekuambia, timbuko la wazazi wangu na mimi mwenyewe. Kwa hivyo sisi wa Pwani tukikua, haswa sisi walemavu, tumekuwa ni watu ambao tunabakia na familia zetu kwa sababu ya imani. Wapwani walemavu wao hawawatoi. Walemavu wao wataambiwa, kwa nini umemwacha mlemavu wako ametairika namna hii? Lakini mimi nilipata wazazi ambao waliamua mimi nitoke nende nikapate elimu. Hiyo ilinipatia mimi a lot of exposure. Mimi siogopi mtu akinitukana. Mimi siogopi mtu akinitolea kejeli. Mimi siogopi mtu akinitolea maneno. Najua yeye ni mwanadamu na ulemavu ni maumbile.
Naam.
Na nimetosheka na ulemavu wangu vile nilivyo na zile changamoto zangu. Na nime overcome challenges zangu.
Naam.
Mimi siangalii disability yangu, mimi huangalia ability zangu. Na ability zangu ndo zimenipeleka pale ambapo wewe ukiwa utaangalia ulemavu, mimi hata sina wasiwasi na wewe. Mimi nakuonyesha kwamba wewe ukiangalia ulemavu, mimi naangalia ability zangu, na zile ability zangu ndo zitakuweza kukuambia wewe mimi ni mlemavu au si mlemavu. Nimewahi kupata international awards mbali mbali. Kwa hivyo I don't look at my challenges. I look at my abilities. What can I do? Na kama hii siwezi, ni nini alternative kwa hii naweza ifanya? And that is how I have moved. Na hiyo ndio kitu ambayo imenifanya nisimame hichi kiti cha wanawake.
Naam.
Nipate kuchaguliwa. Ningekuwa saizi nimekuwa nominated. Wajua unakaa kwenye meza mpaka mtu anakueleza ile strength yako, mpaka unashangaa wewe huyu ajua kama mimi siwezi kukimbia pale kwa rali. Lakini kwa sababu ya
Naam.
ile strength ambayo nimeonyesha, people are not seeing my weaknesses.
Naam. They're just seeing your strength.
Yes. Kila mtu anaangalia zile abilities. Kila mtu nikikaa naye juu ya meza ananiambia wewe unaweza. Be my DG please.
Lakini ukakataa mama.
Na mimi nimekataa. Nimekataa kwa sababu nataka kuwaonyesha watu kwamba uongozi ni wa kijamii. Kwa hivyo hapa bila kubadilisha ni kumaanisha mimi nitaendelea kupata shida. Labda mimi nitaweza kuzitackle moja kwa moja, lakini wengi wanaoishi na ulemavu, wale wadogo na wale wazazi wetu wanaozaa walemavu watapata shida sana. Kwa sababu ya hilo ndio sababu nikasema mimi sitachukua DG, sitakuwa G wa mtu, lakini mwanzo nitaanza kuwa women representative wa kila mtu, ili nionyeshe, ni exercise my abilities, watu wajue kweli huyu wajua kazi kuifanya.
Si kazi kuambiwa.
Naam. Umetuambia wewe huwezi kimbia pale kwa rali kama mama mlemavu. Mimi nitachukua na hiyo angle mwanzo, utaniwia radhi. Sasa wewe kama mwanamke ambaye unaishi na ulemavu, halafu umejiingiza katika siasa na naona unajiamini ya kwamba wewe hichi kiti unakiweza na kinakufaa, umejipangaje katika siasa ikiwa unapigana na watu ambao wao wana miguu yao miwili, wanaweza kukimbia kwa rali wakati wewe mwenyewe huwezi? Umejipanga vipi?
Kwa kusema la kweli, dadangu Salma, mdogo wangu, 2017 niliingia hivyo kiholela.
Naam. Kiholela ndio kipi?
Kiholela ni hivyo bila kujipanga.
Naam.
Bila kujipanga, na nikaona maadhila makubwa sana kwamba hakuna rali inayoishi kwa amani, inayoishia kwa amani.
Naam. Naam. Naam.
Na tulikuwa kwa rali nyingine, siku nyingine watu wengi na walemavu wenzangu wakataka kuja kunitia nguvu kwa sababu wanajua nimewahudumia kwa muda mrefu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo wakawa wanakuja kunitia nguvu. Na pia vijana ambao nimewafanyia project mbalimbali, kina mama wakawa wamekuja kunitia nguvu.
Naam.
Kwa hivyo wale walemavu kila mtu akaona wakae pale chini ya podium karibu na mimi penye nilikuwa nimekaa.
Aha.
Wakakaa pale. Basi kabla mtu wa mwisho kutoa speech, vita vilizuka. Vilipozuka kukawa na pepper spray ile ya masala masala na chumvi chumvi kama mchikicho mchikicho hivi ukisikia ikikuingia mdomoni, basi ikaspread pale.
Naam. Naam. Naam.
Basi katika mbio mbio ile jukwaa likaanguka,
Na wewe ulikuwa juu ya jukwaa.
na mimi nilikuwa pale juu ya jukwaa, lakini kila mtu alikuwa anataka kunichukua, kunivuta, kunirusha kwa gari, lakini nikasema siendi.
Aha. Naam.
Kwa hivyo nikavumilia ile pepper spray mpaka nikahakikisha walemavu wenzangu wako wapi, maana walinifuata mimi, hawakufuata mtu mwingine.
Naam. Walikufuata wewe.
Kwa hivyo singeweza kuwaacha pale mimi kwa sababu kuna gari, kuna vijana wa kuniweza kuniman, mimi nikawakimbia.
Naam.
Kwa hivyo ile situation niliwakuta wale walemavu wenzangu, na ile situation ilinifanya mimi 2017 tayari kabla haijaisha mimi nikatafuta wenzangu
Aha.
walio ambao hawazipendi situation kama hizi, wazima lakini hawazipendi, hawapendi hivi vyama, yale mambo anafanya.
Naam. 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 Naam.
Tukajiunga pamoja. Tulipojiunga pamoja tukaja na ideology moja ambao ni siasa za amani.
Naam.
Tukaweza kwenda kukutana nchi za nje na chama cha kisiasa cha ulimwengu kinaitwa World Green Forum.
Aha. Naam.
Na sisi tukawa tumeform chama chetu hapa cha kisiasa kinaitwa United Green Movement. Tukaenda tukashikana na wale wenzetu na wakaamua kutuabsorb kama chama cha kiulimwengu, na tukaja hapa tukafanya kampeni zetu, tuka recruit members ambao wanataka kuwa members na tukasajili chama, na mimi ni Secretary General wa hii United Green Movement.
Naam. Aha.
Ninakuita kama ni kwenye social hall, kama ni kwenye miti, kama ni kwenye majamvi.
Naam.
Mwanzo hata na kampeni zangu za kwenye majamvi za kurestore culture yetu ya amani, culture yetu ya upendo ya Kiswahili, culture yetu ya kitamaduni ya kipwani.
Naam. Naam. Naam.
Huwa wenye twavaa leso and we don't have barriers ati huyu ni msomi, huyu si msomi. We talk as women with our girls, tukiwa sote tumejifunga leso.
Naam.
Nifuatilizie vizuri utaona tunayo culture hiyo.
Aha.
Hiyo ni programu yangu nimeitunga, na hivyo ndivyo ambavyo naenda nazungumza.
Naam.
Basi ni wazee nizungumze nao, ni walemavu niwazungumze nao, ni kina mama nizungumze nao. Nimekuwa nikifanya hivyo ana kwa ana. Unazungumza mtu, unamueleza ni kitu gani unaweza kufanya, unamweleza.
Naam.
Wajua kwenye zile rali watu husema urongo sana, kwa sababu hakuna ule mwita pale beba, na kila mtu amebeba kwa sababu ya mbumulo 200 200.
Naam. Naam. Ala. Nilitaka kuuliza huu mbumulo ndo nini?
Kwa hivyo mbumulo kutamula, yani nikupe kitu wewe uje uonyeshe kwamba ni wingi, lakini mimi nimekulipa.
Aha. Umejaza. Aha. Naam.
Ushaona, that's not the politics we want.
Aha.
Tunataka siasa ambayo hata kesho kama sikukufanyia wewe waweza kuja ukaniuliza, kwa sababu mimi nitaendelea kukutana na watu kwenye chini ya miti, kwenye majamvi, matangani, harusini, tutaendelea kukutana, hatukuna deni.
Naam. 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 Sasa Sasa umesema mbali na ile changamoto ambayo ulipata mwaka 2017, ni wa familia yako mwanzo ilikuchukuliaje wewe ulipojiingiza kwenye siasa kama mwanamke na kama mlemavu mwaka 2017 na hadi sasa hii mwaka 2022?
Kwa kusema la kweli, kitu cha kwanza kabisa 2017 nina dadangu ambaye yuko kwenye siasa
Naam. Aha.
ambaye yeye ndiye aliniambia simama, na duration ilikuwa ndogo sana ya kuniambia nisimame.
Aha. Na wakati wa kupiga kura.
Kwa hivyo hata sikupata nafasi ya kuambia familia kama nasimama, lakini walisimama na mimi kwa sababu nilipata kura nyingi.
Aha. Naam. Aha.
Lakini baada ya hapo kila mtu alikuja kunikalisha kuniambia mi siasa Hamisa haikufai, utaumizwa miguu, utatukanwa, na sisi hatutakubali.
Aha. Ukauliza kwa nini? Ehe. Aha.
Walisema kabisa na wao hawatakubali.
Hawatakubali.
Lakini nikaona nikimuelezea kila mtu nia na madhumuni yangu sitakuwa nimefanya kweli. Ndio sababu nikatembea na siasa, zile zile kazi zangu za kijamii, wale wale partners wangu, lakini nikatembea nao kisiasa.
Naam. Aha.
Tena sikufanya Mombasa peke yake, nilienda mpaka Kilifi, nimefika Lamu, nimefika Tana River, Taita Taveta, Kwale, kote utaona footprints zangu.
Naam.
Mi bora pahali pawe jamii na shida, mimi nafika. Wakati wa corona kila mtu alikuwa amefungiwa hapa, mimi nashukuru, nilienda nikaomba kibali na mimi nikawa navuka kwenda kusaidia chakula, wheelchair, white canes, kwa sababu all the don'ts of COVID were the do's of PWDs.
Naam. Naam. Naam, naam.
Usiguse, na wewe ni kipofu, ni lazima uguse.
Uguse. Kaa mbali mbali.
Usimshike mtu, na wewe lazima, wewe huoni, ni lazima ushikwe mkono, na lazima ushike mtu mkono, lazima uwe na guide.
Lazima ushikwe mkono.
Yote hayo ni kwa sababu gani? Kwa hivyo nikajua kwamba wenzangu wanaumia zaidi. Ndio sababu mpaka nikaja na initiative zangu mbalimbali kabisa za kuweza kuwasaidia watu ambao walikuwa wameathirika zaidi.
Naam.
Mpaka pia nika initiate lip read mask za wale ambao hawawezi kuzungumza. Lip read, kwa sababu walikuwa zile zetu za kawaida hizi zitakuwa zimewafinika.
Haziwafai. Na hawajui hawa.
Hizi zitakuwa zimewafinika.
Aha.
Kwa hivyo wakawa wanakosa communication.
Naam.
Kwa sababu ya hiyo nika initiate hizi, nikazisambaza mwenyewe, nikazitengeneza mpaka nikazisambaza mpaka Zambia, nikazisambaza mpaka Zimbabwe, nchi za jirani ambao kuna wenzetu ambao ni marafiki zangu mimi, ambao tunawasiliana mara kwa mara, tunaenda kwenye makongamano ya kuwakilisha Afrika, ya kuwakilisha Kenya kama nchi kwenye mbalimbali.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo nika initiate wakati wa corona hii lip read mask, mpaka nikatokea kwenye gazeti The Gallant of a Woman,
Hey, you are real one.
na nikawa nazitengeneza at my own expense na nikazisambaza sana, ili wale ambao ni mabubu wawe wanaweza kulip read.
Naam. Bure. Naam, naam.
Ukiongea ni lazima, ukisign lazima lips pia zimove.
Wanasoma. Wataona lips zako.
Kwa hivyo ni lazima tuwe na center ambayo tunaweza kuwaleta wamama wenye watoto walemavu, tunaweza kuwaleta wazazi wenye watoto walemavu, tunaweza kuwaleta watoto walemavu, tuwe tunahamasishana na jinsi ya kuaccess information mbalimbali, pia ku influence na kutengeneza policies ambao pia all public institutions zi adopt.
Kwa hivyo. Naam. Naam. Naam.
Kwa sababu hata unaweza kufika kwa public institution umeambiwa ni lazima uje hapa, na wewe huwezi kuonekana kama we ni mlemavu kama hivi mimi mpaka utembee.
Naam.
So kabla hujatembea uonekane tu umekata line kabisa. Mtu ishakuja kwenye akili yake, hawa ni wale wanawake wa Kiswahili waliojamili, wenye kula viazi asubuhi na jioni. Sasa shakuwa ataka kukata line kuwakata wenzake.
Apite wenzake.
Unakuta mtu anakutolea maneno makali makali.
Naam.
Vile vile unaweza kwenda na karatasi zako, umesoma. Unakuta yule secretary ambao pahali umeenda na karatasi zako unataka ni CV, unataka kutafuta kazi.
Naam. Sawa.
Unaona secretary na boss wanaangalia ulemavu wako, wanakuangalia buibui lako, kisha wanaangalia ile CV. Ni kama si wewe.
Aha, yaani vitu
Wewe hufanani na yale masomo kabisa, kwa sababu ule ulemavu huonekani kama wewe ulienda ukapata degree, huonekani kama wewe umeachieve that much, huonekani kama wewe ni msomi, huonekani. Huo ni unyanyapaa. Unaweza kuwa umesimama stage ya matatu King'orani, naja kwangu King'orani, ukasikia hata kondakta ananiambia, mama matatu za Bombolulu za pandwa upande ule wa pili.
Naam.
Yani walemavu wote wanaishi Bombolulu, huku walemavu wengine hawawezi.
Bombolulu workshop pale hakuna walemavu.
Huo ni unyanyapaa. Naweza kushikwa na mimba mimi nikawa mjamzito, kenda zangu jenerali maternity, ukamwona nasi mwanzo aniangalia lile kitumbo cha mimba, aangalia na ule ulemavu wangu, angalia mpaka mwisho akwambia, sasa huyu jamaa aliyekutia hii mimba jamani, hata kuangalia jamani, yani hata wewe mwenyewe pia ujihurumii jamani.
Naam. Kama mlemavu
Yani wewe ukiwa wewe ni disable basi usizae. Ni kama wewe hata ukiwa na mume basi ule ni uzinifu, ni kama ni haramu, haifai.
haifai kwa mlemavu kufanya vitu kama hivyo.
Shaona unyanyapaa, unyanyapaa mwingi sana, unyanyapaa mwingi sana.
Naam. Naam.
Mwanzo unyanyapaa kwa mtu mlemavu, kisha awe ana buibui, ana mwili mnene wa mirathi kama huu wangu.
Ndo
Wajua twarithi pia haya mili, twarithi, we have no control.
Naam.
Otherwise labda ungesema kwa sababu hii disability Mungu
Fanya mwembamba
ungenipokonya pokonya hizi nyama nyama zingine, lakini tumerithi.
apewe nani? Naam.
Kwa sababu kama mama yuko hivyo, kama nyanya yuko hivyo, shangazi, madada wakubwa wako hivyo, na we pia umepata hivyo.
Naam. Shangazi.
Mungu hakuangalia kama wewe una disability. Kwa hivyo wewe unaonekana kama wewe ungefaa basi uwe una kikebe chako tu, wangoja shilingi, uangushiwe shilingi.
Uangushiwe.
Mpaka unakuta pahali kwamba ni kongamano, lakini umeambiwa basi fulani ataongea, na kwa sababu unakuta kila mtu anaangalia, basi mpaka ile content, baada ya kuwa ushashika ile mic, ile content ndio iwashukishe watu roho. Oh, kumbe hakuja kusema maneno ya kilanisi,
Hakuja kuomba, kumbe ana yake.
wala hakuja kusema serikali saidia, ana solutions zake.
Saidia. Manifesto yako katika kaunti hii ya Mombasa ni gani? Kwa haraka haraka tu.
Kwa kusema la kweli, mimi nimewaletea watu wa Mombasa County a uniquely package, just as unique as Hamisa Zaja, a uniquely package of public-private partnership.
Aha.
I want to bring public-private partnership in health. Kuna watu wanaenda clinic kila siku kama sisi tunaoishi na ulemavu.
Naam.
Kila mwezi una kadi yako ya clinic kwenda kuangaliwa. Hakuna NHIF katika hilo.
Naam.
Hakuna assistive device kwenye NHIF.
Naam.
Tunataka tulete public private partnership, tuwe na pesa za kutosha, tuwe na NHIF ya kuweza kukava zile area ambazo zina matatizo ambazo NHIF yetu haijaweza kukava na ni crucial kwa mwananchi wa kawaida.
Naam.
Nataka kuleta public private partnership katika access to justice. Ni vipi pia yule mtoto ambaye kwao anaishi na uchochole ataweza ku access tuition na aweze kupata kile kitabu afanye homework yake kabla hajafika nyumbani. Kwa hivyo tutakuwa na containers tutazibwaga ambazo zitakuwa ni tuition centers
Naam, za watu wote ama walemavu?
kwa kila mtu, kila mtoto aweze ku access.
Naam.
Hiyo ni part ya education.
Naam.
Wanawake wamefanywa empowerment miaka nenda miaka rudi, lakini wakiingia maofisa afuliza wao ndio wa kwanza watatimka mbio, maana wana madeni zaidi ya watu wengine hapa duniani.
Na hawaendelee.
Wanawake tunataka tulete empowerment ya kikweli kweli.
Naam.
Unapewa project yako na public private partnership, unapewa senti zako ambao nimeifanya kwenye individual businesses.
Naam.
Ni tangible, ni kitu ambacho kimekuwa proven, ni kitu ambacho chafanya kazi, ili mtu awe mwanzo amejitosheleza na shilingi yake kabla hajaenda kucheza merry go round ama hajakopa bila kujua atalipa nini.
Na yachukua deni.
Ajenda yangu ya mwisho namba 5, environment, water and sanitation.
Naam.
Tulete mashine, tutengeneze takataka ziwe mali, zitupatie kazi, kila mtu ajisikie kwamba kwa Mama Hamisa kila mtu anshiba.
Kuna watu pale wanakutazama Mama Hamisa, wana watoto ambao ni walemavu, hawataki kuwatoa nje, yani bado wako katika ile hali ya unyanyapaa, wanaogopa mtoto wangu nikimtoa nje nitafanyaje? Mwingine ni mlemavu ameupata ukubwani ulemavu, pengine amekatwa mguu kwa sababu ya maajali, lakini ana ule unyanyapaa ya kwamba mimi nitaanzia wapi, nitafanyaje? Wewe kama Hamisa umesimama kama wewe mpaka umefika hapa, unaweza mshauri nini?
Ulemavu si ugonjwa, twauelewa vibaya tu. Ulemavu maumbile, wala hautaki kelele. Kule kwetu Giriamani unaambiwa akizaliwa mtoto mlemavu ambao mukote ye mwana, yani unapigwa nyundo pap ama jiwe pap, ule unakufa instantly. Yote inakuwa kwa sababu ni kisirani, yani ni mtu atakupotezea wakati, ni mtu lakini wajue kwamba Hamisa siku moja alitoka pale na akaweza kuachieve.
Naam.
Kwa hivyo mtoto wako Mwenyezi Mungu hawezi kukuleta duniani bila sababu. Lazima tuitafute sababu ya kwa nini mtoto wako anaishi na ulemavu ameletwa duniani. Lazima kuna sababu.
Naam.
Na sababu hiyo ndio lazima tuitafute. Na ndio sababu wazazi wangu walioitafuta mpaka leo nabadilisha maisha ya watu. Ni mlemavu lakini nabadilisha maisha ya watu. Nasaidia, nawapa watu kile kitu ambacho wanaweza kuhitaji. Kwa sababu ulemavu ni maumbile, haija affect akili yangu hata kidogo.
Wale wanawake ambao ni walemavu pia lakini kazi yao wamezoea kuombaomba, wanasema ulemavu ni umaskini, ulemavu huwezi fanya kitu, pia unaweza waambiaje we kama mama na kama mwanamke mlemavu katika jamii hii?
Mimi ni mlemavu na nitakwambia ukweli kabisa, hakuna mlemavu anataka kwenda barabarani.
Naam.
Familia zetu hufika pahali mpaka kama hukuenda barabarani huli,
Kama wewe mlemavu hujaenda barabarani hupati chakula.
kwa sababu wao ndo wanataka hizo pesa. Kwa mfano, umeona kipofu amezungushwa, mwanamke mtu mzima amezungushwa, anazungumshwa na kijana mwenye miguu yake, mwenye mikono yake.
Naam. Kila mahali. Na mikono yake.
Hata ikibwagwa shilingi hajaiona, aliiona ile shilingi nani?
Ni yule anayemzunguka.
Anaijua kuitumia ile shilingi nani?
Anayemzunguka.
Atakaitumwa aitumie ile shilingi nani?
Naam.
Kwa hivyo mimi nakwambia kama mlemavu, hakuna mlemavu yoyote, si mtoto si mtu mkubwa, ambaye ataka kwenda barabarani. Jamii zetu imetumia kwenda barabarani kusaidiwa kwa mlemavu. Mpaka saizi unaona watu wengine pia wana pretend kwa walemavu.
Naam, naam, naam.
Wamepita wakishikwa kila pahali, kwa sababu wanajua kwamba walemavu wanaonewa imani na jamii. Kwa hivyo nikikupeleka pale utapata, hatutalala na njaa jioni. Kwa hivyo wale jamii zetu ambao ni wavivu ndio wanatupeleka barabarani wakatubeba.
Naam.
Saa hizi mwanzo mpaka imekuwa ni biashara, kwa sababu watu wanaenda nchi jirani, wanaenda kuwadanganya walemavu, mkiingia Kenya tutawapa vigari, tutawapatia sijui nini, mtapata wazungu wa kusoma. Kisha wanachukuliwa na magari, wanaletwa kwenye towns, wanakuwa distributed asubuhi kila kona ya town,
Wanaanza kuzunguka. Unaona walemavu wamejaa Mombasa kote.
jioni wanakuja kuchukuliwa. Kumbe hata ni walemavu wa kutoka jiranini, wamefika mpaka Nakuru, wamefikishwa mpaka Naivasha. Jioni ikifika, kumbe zile pesa zinaenda kukusanywa na watu, ni mradi wao. Wale walemavu pale wanaendelea kupewa mikate na soda. Mtu ameshinda kutoka asubuhi mpaka jioni kwenye jua, anaenda kupata mkate na soda, na akiuliza tikiti ya kwenda kwao, ambao bado hatujafikisha pesa.
Najua.
Na tumeweza kuingia humu humu, nimeweza kuchukuliwa na maskari ya kaunti, nikaingia sehemu ambazo, na tukiuliza tukiwatafutia vitambulisho, ni watu wa kutoka nchi jirani, walemavu, wala si wa hapa.
Wala si wa hapa.
Kwa sababu hawa wa hapa pia kuna programs mbalimbali ambazo tangu wakati wa County Council tulikuja nazo za kuweza kusaidia. Ndio sababu ukaona kuna wale walemavu ambao hawana uwezo wa kuzungumza na kusikia, wengi wako town na vibiashara vyao vidogo vidogo.
Naam, naam.
Huo ni mradi ambao tulikuja nao tangu wakati wa kina Meya Muhudhari na Tabmand na kina Mama Rose Ngoa akiwa Deputy Town Clerks.
Naam.
Hao huo ni mradi nilikuja nao mimi huo tangu huo wakati, na tukaweza kuwapatia na leseni pia wakaweza kukatiwa bila kulipa, ili waweze kufanya biashara zao ndogo ndogo, ili wasiwe barabarani kwa sababu ya kuomba, lakini kwa sababu auze maji yake, auze sigara, auze nini, auze peremende, yani ikifika jioni mwenyewe ana senti zake anaenda kukula.
Naam. Bila malipo. Naam.
Ni miradi kama hiyo. Lakini saa hizi jamii imeona ni chambo
Cha kupatia pesa.
cha kupatia pesa.
Kuna Kuna wanawake mpaka sasa wanaamini ya kwamba mtoto wa kike ni akue, apelekwe kwa bwana, aolewe, azae na alee watoto. Wewe umesimama kama mama, kama mwanamke mpaka umefikia hapa, unaweza waambiaje au watu ama jamii ambazo bado zinaenzi itikadi na utamaduni kama huu?
Kwa kusema la kweli, story yangu Salma is very different. Kwa sababu mtoto anaishi na ulemavu hawezi kupangiwa hivyo. Na mimi sikuwa mmoja wa kupangiwa hivyo. Ijapo familia, jamii, niliona watu wakipangiwa pale ndani ya familia, wewe utaolewa na huyu, wewe utaolewa na huyu. Na mimi nikaona hata hakuna mtu
Anayekushughulikia. Kwa hivyo wasema ilikusaidia kwa njia moja.
Niliona by the way ikifika saizi mimi naona kama nilisave sana. Yani ulemavu ulikuwa ni kitu kimoja na hakika kwamba ningekuwa nimeolewa at a very tender age, especially kwa sababu mimi babangu alikuwa mwalimu wa madrasa. Marehemu babangu alikuwa mwalimu wa madrasa, na alikuwa yeye anaziongoza hizo ndoa. Na nafikiri watu walikuwa wanamngojea. Alizaa kwa uzeeni na mimi ndio mtoto wake wa kwanza na nikawa wa kike. Maanake niliona mashehe wengi sana wakija wakiniposa. Mashehe wengi sana.
Lakini ukaepukana na mashehe.
Lakini niliepuka, walikuja baada ya kuona kwamba nimesoma, nimemaliza sasa, hata nimeanza kazi. Na mmoja wa mashehe ni watu wa kuoa wake wawili, watatu, wanne, watano.
Tapigwa na wake wenza huyo.
Sasa wakaona huyu tukimleta huyu commotion hataiweza. Lakini wangejaribu tu ndo wangeona.
Neno lako la mwisho kwa anayekutazama, mkazi wa Mombasa, wewe kama Mama Hamisa Zaja katika siasa.
Mimi ningependa kuwaambia wakazi wa Mombasa, wakati huu tubadilishe na tubadilishe kikweli kweli. Na moja kati ya kubadilisha ni kwamba tusiende kupigia vyama, tuende kupigia watu binafsi. Na mimi nawaomba wakazi wa Mombasa wanipatie nafasi hii, fursa ya kuwa women representative wao 2022, ili nende nikawaonyeshe kwamba disability is not inability.
Asante sana. Mimi sina la ziada, yani sitaongeza wala sitapunguza, kwa sababu kama wewe hapo ulipo ni mama, wewe ni mwanamke, umepata kujengwa nguvu kutokana na historia yote ya mama huyu Hamisa Zaja ambaye ni mwanasiasa, ni mwanamke ambaye anaishi na ulemavu, ni mama na vile vile pia ni mwanamke kama mimi na wewe, lakini licha ya changamoto zote ameweza kuzipiku na amefikia pale ambapo amefikia. Kwa hivyo ni changamoto, wale wazungu wanasema it is a challenge kwa mimi na wewe mtazamaji kuhusiana na maisha yake hadi pale alipofikia. Sina la ziada, nasema asante sana mtazamaji kwa kutazama Mwanamke Shujaa siku hii ya leo, na kutakia utazamaji wema.
Yayo kutoka kwa
Naendelea kutazama runinga ya Al Shifaa.